In this ministry, we don't have just spiritual sons like you, like babies.
Kwa hiyo katika huduma hii hatuna wana wa kiroho kama watoto tu, watoto wa kiroho ambao ni wachanga tu wakati wote.
We have sons who becomes nation.
Tuna wana ambao wanageuka kuwa taifa, kuwa mataifa.
What does it mean?
Hii ina maana gani?
This is the message.
Huu ni ujumbe.
That's why I invited some of our sons and daughters to come
Ndio maana nimealika baadhi ya wana wetu wa kiroho kutoka maeneo mbalimbali kuja tuweze kuambia kama wewe ni mwana katika huduma hii, mahali ulipo, wewe sio mtu mmoja, wewe ni taifa.
to tell them, if you are a son and daughter in this ministry, where you are, you are not one person. You are a nation. Don't say, Yusuf, I'm only one person in Mbeya.
Useme yako.
You are the nation.
Wewe ni taifa.
Don't say, Evasifa, don't say I'm the only person in Dodoma. You are a nation.
Useme kwamba mimi niko tu mwenyewe Dodoma, wewe ni taifa.
Don't say I'm the only person in Arusha.
Useme mimi ndo mtu pekee niko Arusha, wewe ni taifa.
You are a nation. And because you are a nation, nation will come after your life.
Na kwa sababu wewe ni taifa, mataifa yatakuja kwako, wafalme watakuja kwako, kwa sababu wewe ni taifa.
Kings will come after the greatness of your life. Because you are a nation. This message is for matured people and for those who want to mature.
Huu ujumbe ni kwa watu wakomavu na kwa wale ambao wanataka kukomaa.
Those newborn babies,
Wale ambao wanataka tu kuendelea kuwa wachanga, wanataka waambie, ninakuona kwenye chungu.
they just want you to tell them, I am seeing you inside a pot. How can a nation be in a pot?
Taifa linawezaje kufungwa kwenye chungu?
Can you put America in a pot?
Unaweza kuiweka Marekani kwenye chungu?
Can you do that?
Unaweza kufanya hivyo?
I'm in a pot.
Niko kwenye chungu.
That is your message.
Huo ndio ujumbe wako.
Do you know you are a nation?
Unajua wewe ni taifa.
You are a nation.
Wewe ni taifa.
When you read in Genesis chapter 46 verse 3,
Unaposoma kwenye Mwanzo 46 46 mstari wa wewe ni taifa, sio mtu mmoja.
46 verse 3, you are a nation. You are not one person. So everything you do, you do it as a nation.
Kwa hiyo kila unachokifanya unafanya kama taifa.
Now imagine you are drinking alcohol.
Sasa fikiri wewe ni mlevi, unakunywa pombe.
So the nation is drinking.
Kwa hiyo taifa linakunywa pombe.
It's like the whole Tanzania.
Yaani ni kama Tanzania nzima imeamua kulewa.
They are all drunk.
Tanzania imeamua kulewa.
Oh yes, God spoke to a nation and said, you are as drunkards.
Ndio. Mungu aliongea na taifa akasema, ninyi taifa ni kama walevi, melewa.
You are like drunkards. A nation.
Taifa limelewa.
A nation.
Taifa
When you go and fall,
unapoanguka, sio mtu mmoja ameanguka, ni taifa limeanguka.
it's not a one man has fallen. It's a nation. So you check your steps the way you walk.
Kwa hiyo hebu angalia hatua zako, ni taifa.
It's a nation.
Ina maana kama ukianguka, mataifa yameanguka, kwa sababu wewe ni taifa.
If you fall, nations fall because you are a nation. The Bible says, and he said, I am God, the God of thy father.
Biblia inasema, naye akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako.
Fear not to go down into Egypt, for I will there make of thee a great nation.
Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Taifa kubwa.
God can make you a great nation.
Mungu anaweza kufanya kuwa taifa kubwa, na ni kwa Yesu Kristo unakuwa taifa.
And it's through Jesus you are a great nation. So every born again person is a great nation.
Kila aliyeokoka, aliyezaliwa mara pili, ni taifa kubwa.
If you believe, say, I am a great nation.
Kama unaamini sema mimi ni taifa kubwa.
Say, I'm a great nation.
Sema mimi ni taifa kubwa.
And you are a nation that influences other nations.
Na wewe ni taifa linaloshawishi mataifa mengine.
That's why in Isaiah 55 verse 5, a nation that knew not thee shall run.
Na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia.
Not just shall walk, shall run unto thee because of the Lord thy God, and for the Holy One of Israel, and for he has glorified thee.
Sio kwamba litatembea, litakukimbilia. Litakukimbilia wewe kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake mtakatifu na Israeli, maana nitakutukuza.
You shall call nations. So you have a voice to nations.
Mataifa yanakuja, mataifa yanakuja. Unayo sauti kwa mataifa, unaelewa?
Are you understanding this?